Msiba huu mzito ambao ni wenu, lakini na wanahabari wote kwa ujumla.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa pole, na pia poleni pia waandishi wa habari jiji, kwa sababu mmekuwa mkifanya naye pia Mwalimu Kashasha kwa namna moja ama nyingine.
Tumeshamzika mzee wetu na tunaelekea kwenye mambo mengine. Pengine kwa uchache unaweza ukamzungumziaje Mwalimu Kashasha kwa sababu umefanya naye kazi kwa muda mrefu?
Pamoja na kufanya kazi naye kwa muda mrefu Mwalimu Kashasha takriban miaka 7 Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na mimi ndiye nilimtafuta na kumleta kwa sababu nilimfahamu tangu mwaka 1988 wakati mimi nikisoma ualimu daraja la 3 wa chuo cha walimu Butimba. Na yeye alikuwa tayari ashakuwa mwalimu, alikuja kuendeleza Butimba kozi ya michezo ambayo inaitwa PE, yani Physical Education. Mimi nilikuwa mchezaji wa timu ya chuo pale kama goalkeeper, yeye alikuja kusomea michezo na alikuwa kocha mchezaji wa timu yetu. Pamoja na Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, naye tulikuwa naye pale akicheza winga ya kulia, Mwalimu Kashasha akicheza midfield juu na chini, wakati mwingine inside 10, na mimi alinipa sana mazoezi ya goalkeeper, alinifua sana. Hatimaye baada ya pale nilikwenda kuwa goalkeeper tu mzuri jeshini, na hatimaye nikafanya kazi Mbeya nikawa goalkeeper, nikarudi tena chuoni pale Butimba na mimi kusoma PE nikawa goalkeeper wa chuo, nikatoka pale nikaenda chuo cha walimu Morogoro kusoma diploma, nikawa goalkeeper wa chuo na goalkeeper wa kanda mashariki katika vyuo vya walimu. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ni mtu wa kujitolea sana, amekuwa ni mwalimu, amefundisha watu wengi sana bila ya kuchoka kwa muda wake wote. Hata katika uchambuzi wake amekuwa akifundisha watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwalimu amekuwa ni mtu wa kujitoa na amekuwa mtu wa kutokata tamaa na kutokuchoka kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu. Alisema bana, sisi tuwekeze katika watu, na umeona jinsi mazishi yake yalivyokuwa, watu walivyokuwa wengi. Sisi dawati la michezo la TBC tumepata message nyingi sana, mpaka simu wakati mwingine na stack wakitupa pole kutokana na janga hili la kuondokewa na Mwalimu Kashasha. Amefundisha wengi sana katika uchambuzi. Wakati anachambua mpira kuna watu walikuwa wanaandika yale ambayo alikuwa anayachambua. Kwa hiyo niseme tu kwamba TBC kupitia Mwalimu Kashasha imezalisha TBC Faster kocha wengi sana ambao wako mtaani huko wakifundisha. Ukiacha hiyo tu, Mwalimu Kashasha kuna sehemu nyingine ukipita huko wanajiita Mwalimu Kashasha, Mwalimu Kashasha. Wengine tumepita sehemu moja Mbande huko Dodoma, kama unakwenda Dodoma kuna sehemu kuna wachoma nyama, kuna mtu amevaa zile nguo nyeupe zile za wachoma nyama zile, ameandika nyuma Mwalimu Kashasha. Kwa kweli alikuwa ni mtu almaarufu sana na amefanya kazi yake kwa ubora akifundisha watu wengi bila kuchoka. Alikuwa na cardio respiratory endurance ya kutosha. Hata siku moja kabla ya kufa nilikuwa naye hospitali, aliniita kwa ishara wakati nimetoka kumpeleka msalani na kumrudisha kwa wheelchair, nije mbele yake nikiwa nyuma ya kiti kile. Akachukua notebook yake akawa anaandika maswali ananiuliza na mimi namjibu, hasa kuhusiana na mpira wa miguu. Alianza na usajili wa Yanga Afrika, nimueleze jinsi ulivyo na mambo mengineyo. Kwa kweli utaona kwamba mpaka yuko anapigania roho yake, alikuwa bado anaupenda mchezo wa mpira, alikuwa anajitoa.
Asante sana.
Sawa, umekaa na Mwalimu Kashasha kwa muda mrefu sana, nataka tujue wakusitiza wakati mnachambua mechi.
Mwalimu Kashasha alikuwa atuambii au kusisitiza kwamba tufanye nini, lakini kikubwa utaona yeye alichokuwa anakifanya alafu unajifunza. Mara nyingi alikuwa anapenda kufundisha kwa vitendo. Sisi ukienda kutangaza mpira, pengine mpira unaanza saa 10, lakini unaweza kushangaa wewe mtangazaji umefika pale umekuta Mwalimu Kashasha tayari ameshafika na ameshaandika vitu vyake vya kutosha. Pengine anafika saa 8. Ameshafika saa nyingi sana hapa, unakuta ameshaandika vitu, ameshajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo pale utajifunza tu kwamba kwanza kuwahi eneo lako la kazi, kuheshimu kazi yako, ina maana uende beyond ya kile ambacho unakifahamu. Yeye alikuwa na vitu tayari amekushaandika, anavitoa kichwani, sasa ameshavisoma, ametoa kichwani, anaviweka kwenye karatasi ili avije kuapply wakati wa mechi. Na timu zinapoingia kwa ajili ya warm up, alikuwa anasoma mchezo pale kwanza kwenye warm up, atakwambia kwamba hawa wanafanya warm up ya namna ile, wanakwenda kucheza kitu cha namna ile. Na kingine niseme tu kwa kuongeza kwamba alikuwa anafundisha, kuna makocha wengi ambao wako uwanjani timu zao zinacheza, walikuwa wanapata maelekezo kutoka kwa Mwalimu Kashasha juu. Nakumbuka Jerry Muro aliye kuniambia wakati huo msemaji wa Yanga, akasema Mwalimu Kashasha wakati anachambua labda Yanga ilikuwa inakosea sehemu fulani, labda wameshapotea, kuna maelezo kwa nini umepotea Yanga Afrika, tunapomhoji anazungumza hivi na hivi na hivi, ili waweze kufanikiwa wafanye nini, wafanye hivi na hivi na hivi, na hiyo timu nyingine pengine nao wafanye hivi na hivi na hivi. Sasa yale alikuwa anachukua Jerry Muro anashusha chini kwa mwalimu wake, anazungumza kama yeye, alafu anakuja wanapata mafanikio. Nyinyi mkitaka hilo mtafuteni Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Ikungi, atawaeleza.
Asante sana.